Katika kukumbuka tunasema kwamba kuna kukumbuka ni kinyume na kusahau, tunafahamu na nitakwenda kwa haraka hapa by the way. So kusahau ni adui, kusahau ni adui kwa sababu kukumbuka ni kinyume na kusahau. Sasa usahaulifu upo, tunajua usahaulifu upo na mara nyingi tumemtumia sana huyu kusahau, si ni kweli? Wangapi washamtumia kusahau kwenye maisha yao? Naomba tuelewane vizuri. Wangapi washamtumia kusahau? Ulishamtumia kusahau? Unakumbuka wengine sasa wako busy. Naomba wote waniangalie mimi hapa kwanza sasa hizi niko darasani. Naomba wote waniangalie mimi hapa. Nasema wangapi wameshawahi kumtumia kusahau? Sasa mimi sasa ndio nakufanya kuwa mwanafunzi. Sasa nitaangalia hapa mwanafunzi nani na mwingine anayegoma kuwa mwanafunzi na wengine bado wananyemelea kuwa wanafunzi, wanakataa kuwa wanafunzi. Lakini mimi nawaona, lakini tatizo liko kwenu. Ukigoma kuwa mwanafunzi itakula kwako. Unajua sometimes simple like this. Hello? Labda mambo kama ya kitoto fulani, mambo ya kitoto haya. Ndio hivyo hivyo Yesu akasema msipokuwa kama watoto. Kitoto kitoto hivyo hapa kitoto kabisa sasa hizi. Yes, anakuja hivyo hivyo kitoto. Asikubali kuwa kama katoto. Ufalme mbinguni wajifanye bwana mkubwa, wajifanye bosi. Wataka kuwa mtoto. Kwa kama mtoto. Jojo, kimbia kimbia, cheka dogo. Na pia mboga sasa tunachekeshana kama ya, unajua kuna vipimo vya kuonekana kwamba umekuwa mwanafunzi ama la. Vidogo tu. Nyosha mkono juu, unajifanya wewe kama una. Naambia kuna mtu mmoja pale ambaye bado anaonekana kama anaona, by the way this now is not my level, not my level. No, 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 no. You have to be mwanafunzi. Jina Bwana libarikiwe sana. Wangapi walishawahi kumtumia kusahau? Kusahau. Ulimtumiaje siku moja labda kwa haraka hivi? Sasa mmesahau tena. Mnalipa lepe tena. Hujui tena. Wangapi washawahi kusema, washawahi kutoa ripoti, nimesahau bwana, nimesahau. Wangapi washawahi kusema maneno kama hayo? Washawahi kusema hayo? Mmeshawahi kusema eh? Umemtumia kusahau. Kusahau kwa tunamtumia mara nyingi sana hapa na pale katika maisha ya kwetu. Halafu kuna madhara ya kusahau, sio? Eh? Labda tungeulizana hapa, niambie madhara uliyopata ya kusahau ni nini? Kuna mtu ananiambia, nilipata sifuri kwenye hesabu kwa sababu nilisahau jibu.